Iliyo ndani yako unavyoweza kuiactivate. Sasa tunaendelea kidogo, tusogee mbele kidogo. Anasema ni wenye nguvu tu ndio wanaohusishwa na katika ufalme. Yaani ufalme kwa kawaida ni lazima uwe na external power ambayo unaitoa internally, inakuwa external, inakupa utajiri, inakupa ufalme, inakupa ukuu. Ukikosa external power, hata ungekuwa na juhudi kiasi gani, huwezi. Kanuni iko hivi: ili uwe na matokeo katika watu wa kizazi chako, lazima ujue kutembea katika kanuni hii inaitwa nguvu za Mungu. Sasa mimi nataka tuzungumze nguvu. Kuna kanuni inaitwa nguvu za Mungu ambayo ndiyo imesemwa kwenye Kumbukumbu la Torati 18:8 kwamba ndipo utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu ya kuupata utajiri. Utajiri ni kanuni kabisa. Mafanikio ni kanuni ambayo inahitaji nguvu. Iko nguvu ambayo inaweza ikakufanikisha. Labda niendelee kwa kusema hivi, kwa kawaida dunia watu nyutro hawapo. Labda nikuongezee kitu, duniani kuna mitandao mikubwa miwili, aidha mtandao wa giza au mtandao wa nuru. Aliyeko gizani, nguvu iliyoko gizani ndiyo inaompa nguvu ya kupata utajiri. Aliyoko nuruni, nguvu iliyoko nuruni ndiyo inaompa nguvu ya kupata utajiri, ndiyo inaompa nguvu ya kupata. Kwa kawaida moderate people na mvuguvugu hawapo duniani, na kama wapo basi huwa wanakufa wakiwa hawana matokeo, kwa sababu dunia ili iku accept na kukupa matokeo ni lazima uwe na kitu cha ziada. Hicho kitu cha ziada ndio inaitwa nguvu ya kupata utajiri ambayo imezungumzwa Kumbukumbu la Torati 18:8 kwamba ndipo utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu. Kumbe kuna nguvu ambayo inatoka kwa Mungu ndio ina activate kukupa utajiri. Sasa hiyo nguvu ukishakuwa nayo ndo unaweza ukaendelea. Anasema hivi, dunia ni ya wenye nguvu, ndio wenye.